Bwana Yesu Kristo wa Nazareti atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwajuma Malimusi na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza
Ya kwanza, msichana wangu wa kike alipotelewa na mtoto wake tumboni akiwa na miezi 7.5.
alikuwa na ujauzito wenye miezi 7.5, mimba ikawa imepotea.
Ndiyo, mimba imepotea. Alienda hospitali siku hiyo kliniki, madaktari wanne kila wakipima wakamwambia tumbo limejaa maji matupu, hakuna mtoto.
Ehe, hakuna mtoto. Na wakati huo kuanzia kwa kipindi cha nyuma mpaka miezi 7, ni kweli mtoto alikuwa anamuona na kliniki alikuwa anaenda.
Ndio alikuwa ndio.
Ehe.
Akarudi nyumbani akanipigia simu, nikamwambia hilo haliwezekani, mimi nipo ngomeni mwa Yesu, nitalishughulikia.
Sawa. Baada sasa ya kumfika hapa kwenye maombi.
Nilichukua vifaa vya hapa vya kiroho nikampelekea, akavitumia.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia baada ya siku 4 rudi kliniki.
Sawa.
Akarudi kliniki saa 7 mchana. Alivyorudi akanipigia simu, kaniambia mama, mtoto yupo tena mkubwa.
Ehe. Mtoto karudishwa. Hebu nyanyuka kwenye kiti, piga makofi mazito, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Walisema kwamba kuna maji, mtoto hayupo tumboni.
Maji matupu. Ndio
Kutumia tu vifaa vya kiroho, aliporudi wamecheki mtoto yupo.
mtoto yupo, na waliitana tena wale wale madaktari wanne waliokuwa wamempima.
Ehe. Wale wale.
Wakasema mtoto yupo tena mkubwa.
Na kuanzia hapo sasa mimba inaendelea vizuri.
Baada ya hapo akawa anaendelea na mahudhurio ya wiki, lakini baada ya kama siku 7 nyumbani kwake kuna mama akaja mchana wa saa 7.
Eh? Ndio.
Akupiga hodi, alipita moja kwa moja kwenye geti.
Nini kikatokea?
Alipofika tu akaanza kulia na kumuonyesha kidole, kumwambia wewe dada mbaya sana, utatuua mtaani hapa.
Hey! Kibao kikageuka kwa mtesi. Hebu nyanyuka, chapa tena makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa. Ehe.
Basi yeye hakuwajibu kitu, hakumjibu kitu, alinyamaza tu.
Kwa kuanzia hapo sasa anaendelea vizuri.
Ameendelea vizuri. Ilipofika siku ya kujifungua, kwa sababu tunakaa mbali kidogo,
Nini sasa ikatokea? Tuchangamke sasa. Ehe.
alimpigia simu akaniambia naumwa uchungu. Nikamwambia fanya haraka uende hospitali, kwa sababu unaweza kuzalia njiani, kwa sababu mimi nina uhakika na ngome ya Yesu.
Eh? Nini kikatokea sasa?
Baada ya kufika hospitali, baada ya nusu saa alijifungua mtoto.
Kwa kajifungua salama kabisa.
Ajifungua salama mtoto wa kike.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, wakati namfuata mwanangu pale hospitali asubuhi, nilimkuta msichana anazunguka pale korido katika hospitali ya pale hospitali, mimba ni kubwa.
Pale hospitali sasa. Ehe.
Nikamuuliza, vipi dada, mbona unazunguka? Akaniambia nina siku 2 naumwa uchungu, niko humu ndani na nimeshaambiwa naenda kwenye operation, lakini nasubiri gari ya kwenda Temeke, ambulance ndio naisubiri, lakini nikilala kitandani mtoto anakuja juu, madaktari wameniambia nifanye mazoezi.
Ehe. Sawa. Nini sasa kikatokea baada ya
Nilikuwa na mafuta ya nguzo ya moto, nikamwambia naomba nikupe haya, Mungu atakusaidia.
Baada ya hapo?
Haya mafuta yanatoka ngomeni mwa Yesu.
Sawa.
Nikampatia yale mafuta mkononi, nikamwambia lamba. Nikampa mengine, nikamwambia paka kitovu chako na tumbo lote.
Baada ya kufanya wasanii nini kikatokea?
Na yeye baada ya lisali moja kabla ambulance haijafika, alisikia mtoto anashuka, akakimbia kwa madaktari. Akasema naona kitu kinatoka huko.
Baada ya hapo
Kaambiwa panda hapo kitandani tuangalie. Akazalia pale pale kwenye kile kitanda.
Kajifungua salama kabisa. Wewe unapokanyaga ngomeni utasaidia na wengine. Hebu sema tena amina kubwa.
Shuhuda ya tatu, rafiki yangu alikuwa anauguliwa na mtoto wake kichaa miaka 6.
Miaka 6 ni kichaa kabisa mtoto wa kufunga kamba.
Kichaa kabisa. Wa kufunga kamba, muda mwingine anazurura tu. Alikuwa anatembea kutoka Kitunda mpaka Banana mara 4 kwa siku, anaenda na kurudi hadi Kitunda.
Ni kichaa kabisa.
Kichaa kabisa.
Ehe.
Nikamwona yule rafiki yangu analia sana, nikamshauri kuja hapa. Lakini akawa ananiambia nitaenda, lakini
Nini sasa ikatokea baada ya hapo, ulifanya nini?
nilimwambia basi lete nikakuletee vifaa.
Vya kiroho.
Nikaja nikachukua vifaa vya kiroho. Mpaka sasa hivi ana miezi 3 yule kaka amepumzika ndani. Haendi popote.
Kapona kabisa.
Amepona.
Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti kichaa miaka 6 kutumia vifaa vya kiroho. Leo ni mzima, hebu ongeza tena nyingine kubwa. Kwa ni mzima kabisa.
Mzima kabisa, na mama yake amesema atakuja kutoa shukrani na ushuhuda.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.